Kupata gari.
Picha sio picha kirahisi. Naomba usogee ndani tena.
Hapo mbele basi jamani. Hapo kwa waandishi.
Wewe sogea. Tusogee nyuma basi. Unanifuta mkono. Sisogee popote. Vipi?
Ndugu zangu, leo hii nimewaiteni hapa kuja kutamka rasmi kwamba nimeamua kufanya uamuzi wa kuhama Chama cha Mapinduzi na hivi sasa nataka kuhamia CHADEMA. Well, sitaki ionekane kwamba labda nimepata hasira kulingana na hizi tuhuma za hapa katikati ambazo zimenikabili, lakini nataka nionekane kwamba nimefanya maamuzi kama binadamu yoyote ambaye angeweza kufanya. Nadhani wote mnanijua kwamba mimi nilishawahi kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa naisema kwa kujiproud, nikiwa nina uaminifu mkubwa kwamba mimi nitasimama kama kweli kada wa Chama cha Mapinduzi. Na nimekipigania chama kwa uwezo wangu wote. Nadhani nilimaliza uwezo wote kwenye Chama cha Mapinduzi, wote mkiwa ni mashahidi zangu. Mwaka 2015 mama yangu aliniingiza, alinishauri, akanipersuade na nikaamua kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge wa viti maalum kupitia UWT mkoani kwetu Singida. Lakini kura zangu hazikutosha, ila sikuvunjika moyo na sikukata tamaa, na nikasema kwamba no, nitasimama na chama changu kwa sababu mimi nilizaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa nina imani iko siku nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo imekuwa iko broken kwa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo nitaviongelea hapo mbele. Labda tu niwapelekeni kwenye history yangu kidogo tu ya nyuma. Nadhani wengi wenu hamjui kwamba marehemu babangu mimi alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na nadhani alivyofariki akaniachia mimi ukada. Alikuwa ni mwanachama nguli katika Chama cha Mapinduzi na alichukua positions tofauti tofauti zikiwemo uwaziri, alishawahi kuwa mpaka mshauri wa rais wa Zanzibar, balozi wa Russia akirepresent Tanzania, na alifanya kazi kwenye chama na mpaka amekufa akiwa yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimetuhumiwa hivi karibuni, na nilivyokuwa najitoa kama kada, nilijitoa maisha yangu, nilijitoa utu wangu, nilipoteza muda wangu kupigania kile ambacho nahisi kwamba kwangu ni sahihi na kwamba one day basi kitaweza kisinitupe na kikanithamini kwa kile ambacho nimekifanya. Lakini instead vile ambavyo nilikuwa navitegemea havikutokea. Sisemi kwamba nilikuwa nafanya ili nije kubebwa kama princess ama kama queen, basi kwa sababu wema ulijitoa, basi ukikosea usiadhibiwe, au ukiwa uko alligated usifanyiwe vile ambavyo unatakiwa kufanyiwa. Lakini kile kilichotendeka kwangu nimekichukulia kama uonevu. Nimekaa kimya muda mrefu, Sio kwamba nilikuwa nafurahia kinachonitokea, hapana. Nilikuwa bado natafakari na kutathmini, where did I go wrong? Ni kitu gani ambacho nimekosa mpaka nimefikia hatua ya kufanyiwa hivi ambavyo nafanyiwa. Nilichoki experience ni kitu ambacho najua mi mwenyewe, na siwezi kusema kwamba I am happy about it, na ndio maana nimewaiteni hapa leo. Kimeninyong'onyeza mimi kama niliyekuwa mwanachama, na kimeni demoralize kwa upande mkubwa sana. Lakini wanasema wenyewe, tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Na nimekifanya hicho, lakini mwisho wa siku siwezi nikaendelea kuwa kama mnyonge. Siwezi kuwa mnyonge kwa sababu mimi naamini there is something called democracy katika nchi yetu, na hicho ndo ninachotaka kukipigania. Nimeamua kuingia CHADEMA kwa sababu nadhani ni chama nimekuwa nimefanya research yangu kwa muda mrefu, na hata tulivyokuwa tunaenda kwenye zile kupigana vita, kwa sababu ile ilikuwa ni vita, tulivyokuwa tunaenda kupigana vita nikiwa CCM, chama pinzani kilikuwa kinachotupa tabu sana ilikuwa ni CHADEMA. Na ningejua before ningeshahamia zamani, lakini nino kutokujua, sisi wote ni binadamu. Mimi ni binadamu, sijakamilika. CHADEMA ni chama ambacho kina stand kwa freedom ya watu, kinapigania democracy. Ninachokitaka katika nchi yangu ni democracy, and that is it. Sitaki otherwise. Ninachotaka kupigania katika nchi yangu ni freedom ya watu, na imani kwamba kuna watu wengi sana out there ambao bado wako kwenye shell ambayo nilikuwa niko nayo mimi, lakini wanaogopa ku get out na ku make a decision, kwa sababu huu ni uamuzi mgumu kidogo, wanasema uamuzi mzito. Na nimesema there is no turning back. Kama nimeamua, nimeamua, na leo hii mnanirekodi, haya yatakuwa ni maneno ambayo yatakuja kunisuta. Nimekubali, nimekiri kwamba nimeshawahi kusema kwamba nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sikujua. Like I said, I'm a human being. Na natamani ningejua zamani, but ndo hivyo, ya Mungu ni mengi. Ila nasema it's never too late to make a decision. Mimi naamini kwamba uamuzi wangu niliofanya ni uamuzi sahihi, na nimeingia kwenye vita. Niko tayari kupigana. Na naimani kwamba kutakuwa kuna watu wengine wako nyuma yangu wengi wakinisupport. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda uonevu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kunyong'onyezwa. Dola ibaki ifanye kazi yake kama dola. Hakuna mtu ambaye amekataa. Na wala sisimami hapa kuikataza dola ifanye haki yake na ifanye zile, ufate sheria yake kama dola. Lakini pia tuangalie katika rights za binadamu, rights za peoples. Ndio maana nimehamia People's Power. I imagine kwamba with people's power, na I believe kwamba with people's power tunaweza tukaitengeneza Tanzania yetu ambayo tumekuwa tukiikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimekuwa nikitaka kuyasema, na nimekaa muda mrefu kama nilivyosema kwamba na imani kwamba kuna wako wengi sana ambao wako kwenye hiyo shell, wanaogopa kutoka out there na kujitangaza kwa umma kwamba maybe wamechoka na kitu fulani ama wanataka kitu fulani, kwa sababu tumekuwa tukiwekwa kwenye hiyo nini situation, na huo ni kama mazoea ambayo yamekuwa yako kati yetu. Mimi nasema this has got to end. Na hakuna watu ambao wanaweza wakaiendesha hii, bali ni sisi wenyewe. We are the people. And kwa kutumia power yetu basi tunaweza tukapata ile democracy ambayo tunaitaka as people. So ndugu zangu, from now on mimi sio tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa CHADEMA. Nadhani in the near future nitaweza kuchukua kadi zangu So this is my card.
Tutazipresent
Nataka
ukabidhi kwa viongozi wa CHADEMA.
niikabidhi kwa viongozi wa CHADEMA. Let me do the honors.
Weke hivi kabisa. Shukrani sana. Na jina lake ni hili limeandikwa kweli.
Nilikuwa tunataka niwatoeni kwenye zile fununu fununu ambazo mmekuwa mkisikia. Kama mmesikia fununu na mlikuwa mnataka assurance, basi leo nimewapeni assurance. Kweli nimehama Chama cha Mapinduzi na sasa hivi sio tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. I am a proud CHADEMA member. Wakati tunazunguka kuna madeni kweli ambayo wasanii wenzangu wengi wanadai, nikiwemo mimi, lakini chama kama chama kinajua chenyewe. Leo nikianza kuongelea madeni nitakuwa ni kama vile nakumbuka shuka asubuhi, kwa sababu kahama basi ndo anaanza kukumbushia madeni. Madeni yapo, kama hilo ndo swali, madeni ni yapo, na wasanii wenzangu pia wengi wanadai Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa tumekuwa ni tunaambiwa kwamba tumfuate JK, tumfuate JK, tukamdai JK na maneno maneno mengine mengi ambazo ni fununu fununu tunakuwa tu tunasikia, kwa sababu chama kama chama kina mambo mengi bwana. Kwa nini nasema sasa hivi? Ni baada ya hizi tuhuma zimetokea, na nilikuwa na expect kwamba chama, just the way mimi nilivyotoa utu wangu na nilivyokifanya kikawa kiko kwenye position ile, kwa sababu najua, naamini kabisa kwamba kuna mchango wangu mkubwa sana mpaka Chama cha Mapinduzi kimefika hapo kilipo. Mchango wangu upo and we all know that. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba kwa fadhila hata ndogo, basi na mimi katika hili janga lililonikuta, basi ningeoneshwa hata sympathy. Unanielewa? Lakini on top of that, sio tu kwa Chama cha Mapinduzi kama Chama cha Mapinduzi, hata wasanii wenzangu wametiwa hofu na wametishwa kunitenga mimi na kunifanya nionekane, nijikute niko peke yangu. Na ndio maana nimetanguliza kusema kwamba nimeonewa, nimefanywa nijisikie mnyonge ndani ya chama na nimefanywa nijisikie kama vile I am a nobody. Na wakati once upon a time I fought for this chama. I gave up my all kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa nimejitoa, I was ready to die. Labda niwaambieni tu kitu, mimi nilikuwa nimeponea chupuchupu, Waswahili wanasema, kumwagiwa tindikali nilivyoenda Zanzibar na wanachama wa CUF walinimwagia michanga kwenye macho pamoja na maji ya moto. And wakati niko ndani ya gari nilikuwa nasikia watu nje na tuna tindikali tumwagie wapi? Unanielewa? Imagine how much nimejitoa for chama, and then leo hii apart from kuniweka ndani kwa tuhuma za uongo na kweli, hawakuwa na evidence, hawakuwa na chochote ambacho kilikuwa kinatakiwa kuni allegate, lakini wakani punish na kuni keep in there, kunizibia dhamana yangu. Mimi nilikaa zaidi ya wenzangu wote ambaye nimeingia nao, lakini all this was a way to punish me. Sasa kama chama kimenifanya nijisikie ni go through all this, why kuendelea kukaa? Kwa nini kuendelea kuwa beside yule ambaye una wale, yani ile timu ambayo unafikiria kwamba maybe they can help you, wanaweza kukubeba wakati wa matatizo, and then wakati wa matatizo mkufika wanakutreat kama vile you know what, to hell with you.
Matatizo.
Sasa kama ni to hell with you, basi sawa. Wanasema mapenzi nipe nikupe bwana. Mapenzi sio one sided, na ikishakuwa one sided inakuwa sio tena mapenzi, asikwambie mtu. Kama nimechukua hata shilingi 10,000 kutoka kwa CHADEMA, Aisee, kaburi la babangu kule Zanzibar naomba lititie kwanza, lifanye ufa mmoja mkubwa sana. Sijachukua chochote from CHADEMA mpaka dakika hii. Ni mapenzi yangu na ni uamuzi wangu mimi kama mimi. Nimeamua ni fight for democracy. CHADEMA ni chama ambacho kinapigania democracy. Na hizo mambo sijui ya fedha, sijui ya nini, tumezoeshwa kwa sababu ndo Chama cha Mapinduzi kinachofanya. Kwa sababu nimesikia huko nje kwamba wanasema kwamba kesho, kesho kutwa Wema atakuja tena kurubunika na pesa, atarudi tena Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiamuaga kitu, there is no turning back. And this is a very concrete decision ambayo nimefanya, na anaweza kusema kwamba ni uamuzi mgumu. Nimesema hapo awali, narudia tena, ni uamuzi mgumu sana, lakini nimesema no, it is a battle. Kama it is a battle, niko tayari. Hii ni battle. Nikisema battle namaanisha kwamba hii ni vita. Niko tayari kupigana, na nadhani kwamba kuna watu wengi sana nyuma yangu ambayo watakuwa wako tayari kupigana hii vita na mimi.